Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe kisha bonyeza alama kengele.
Mnapita kwenye mji mnakuta magunia ya bangi. Unaenda kwenye mji mwingine unakuta magunia ya bangi na madawa ya kulevya. Hii inaonyesha kwamba kuna kasoro kidogo kwa viongozi wanaoniwakilisha kule, kwa sababu haiwezekani bangi mpaka utoke wewe Dodoma hapa makao makuu ndio ukazione kule, wakati kuna viongozi wako kule. Kuna OCD wa wilaya ile. Ilikuwa wilaya gani? Meru. Kwa hiyo IGP, nataka mkuu wa polisi wa Meru aondolewe, ofisa usalama DSO wa Meru aondoke. Nani mwingine anayehusika na ulinzi pale? Maana yake hawakutimiza wajibu wao. Wale wote hasa Meru, wale wanaojua kushikashika polisi, sijui na nani anayemfuatia polisi ni CI nani? OCCID, wote watoke na ikiwezekana wawe demoted. Hatuwezi tukaenda kwa utaratibu huo. Na wewe wa madawa leo mimi nakuconfirm kwa sababu umefanya kazi nzuri. Mimi nataka mambo yaonekane, kwa sababu inasikitisha mpaka madawa ya kulevya mtu atoke Dar es Salaam akayaone, wakati mkuu wa mkoa yupo, mkuu wa wilaya yupo, OCD yupo, na watendaji wengine wapo, katibu tarafa yupo, mtendaji wa kata yupo. Lazima ujue kuna syndicate ya aina fulani ambapo baadhi ya wateuliwa hawakutimiza wajibu wao. Kwa hiyo tunakuwa tunatengeneza taifa moja la mahali fulani la watu walevi wa madawa ya kulevya. Ndio maana ninawaomba sana ndugu zangu, tujitume katika maeneo yetu, tutimize wajibu wetu. Kila mmoja na jukumu lake, afanye kazi yake. Nawapongeza sana viongozi wengi, wateule wangu ambao wengi wanatimiza wajibu wao. Nawapongeza sana. Percentage kubwa wanatimiza wajibu wenu. Hongereni sana. Na najisikia raha kufanya kazi na wachapakazi. Unasikia mtu mahali anazungumza mahali, unamsikia Shigera na anazungumza huko mpaka mtu fulani anatingishika tingishika. Unajisikia raha kwamba watu wapo, taifa hili haliwezi likawa taifa la kuchezewa chezewa. Kwa hiyo nendeni mkatimize wajibu wenu. Na kwa wale wateule wangu ambao wengi wamekuwa, wachache wamekuwa wakiniomba ruksa, nimekuwa natoa ruksa haraka sana. Kwa hiyo yoyote anayejisikia kuniomba ruksa, hata leo mniombe tu, mimi nitatoa. Nina madasi watatu, nikitoka hapa na kwenda kuwapa ruksa. Nafikiri ni dasi wa Gairo na Malinyi, nafikiri. Ruksa zao ninaziandaa waende. Kwa hiyo jamani, ruksa kila anayetaka kuomba mimi nitampa. Kwa sababu leo umeona hapa tumeapisha mkurugenzi wa Mvomero na DC wa Mvomero, si ndio? Maana yake ile wilaya ilikuwa imekosa watendaji. Wote walikuwa wanaondoka. Wameshaondoka of course. Sasa unaweza ukajiuliza, umewapa watu wakasolve matatizo mahali fulani, halafu wao wanaona hapo kusolve mahali pale hapatoshi, wanataka wakasolve mahali pengine. Ukiwanyima ruhusa umefanya dhambi mbaya. Kwa hiyo wote DC na mkurugenzi wa Mvomero niliwapa ruhusa ili waende huko kwingine pazuri.